Ni dalili mbaya sasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kama ndani wanafanyana hivi, nje tunategemea nini? Hakuna chama kingine zaidi ya Chadema kilichojiandaa kwenda kuchukua dola. Mtazamo wangu, huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Lakini pia katiba imetoa mamlaka kwamba uchaguzi na kwa mamlaka aliyopewa rais unaweza ukasogezwa endapo kukitokea jambo lolote la kidharura na la muhimu ili kusogeza uchaguzi. Ninachokiona kwa mwaka huu na msimamo wetu kama Chadema, na sio msimamo tu kama Chadema, msimamo wa wananchi wengi wa Tanzania ni kwamba bila mabadiliko ya kimfumo ya uchaguzi hawaoni manufaa ya kwenda kushiriki uchaguzi kutokana na mambo mengi ambayo wamekwisha kuyapitia, kwa sababu wamekuwa wakichagua viongozi wao kwa kula kutangia asubuhi, wamesimama kwenye mstari, wanaamini huyu mtu ndo atakuwa kiongozi wao, lakini inatokea vinginevyo, wanamchagua huyu lakini anatangazwa huyu. Sasa hiyo imepoteza mvuto, na kwa ninachokiona mwaka huu serikali isipochukua hatua za dharura, isipochukua hatua za kubadilisha, kusikiliza kilio kikubwa cha wananchi walio wengi, nafikiri ndo tutakuwa na uchafuzi mbaya kuliko chaguzi zote ambazo zimewahi kufanyika. Kwa hiyo nafikiri serikali inatakiwa kuliona hili kwa jicho la kipekee kwamba haya madai ya wananchi, madai ya Chadema ambayo wanasimama tu kwa niaba ya wananchi yasikilizwe na yafanyiwe mabadiliko na watu wote waende kwenye uchaguzi kwa maana ya vyama vyote, ili kutoa fursa kwa wananchi kufanya uchaguzi wa uhuru na haki na kumpata kiongozi ambaye watakuwa wanamtaka. Lakini tusipokwenda hivyo nafikiri tutakuwa tunalitengenezea taifa mazingira ambayo ni mabaya mabaya sana. Kila chama kina utaratibu wake, lakini mbebaji mkubwa ni katiba ya nchi. Nafikiri tu kupitia mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi ambao umefanyika hivi juzi na unaendelea. Nafikiri saa hizi wapo bado kwenye kuyapitia na kuchakata yale majina. Tumeona malalamiko mengi ya ndani tu ya Chama cha Mapinduzi. Hususan mfano tu nikupe mifano michache tu kabla sijaja kwenye mfano ambao mimi naishi kwenye jimbo husika. Jerry Muro ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na alikuwa ni mgombea, ni mtiania wa ubunge kwenye jimbo mojawapo kati ya majimbo ya Tanzania. Mumeona alichokuwa anakilalamikia kwamba Jerry Muro analalamikia kwamba aliyekuwa amesimamia ule mchakato ama amesimamia zile kura za maoni kwa wajumbe wa CCM ili wapate kumchagua mtu kwa kura yao alikuwa ni katibu wa mbunge aliyeko madarakani, kwa sababu bado bunge halijavunjwa mpaka tarehe 3 Agasti. Mbunge aliyeko madarakani na mbunge ambaye pia ni mtiania na yeye amejaza fomu na anaomba kuchaguliwa kuwa mwakilishi, kuwa mbunge tena. Huyo ndo alikuwa msimamizi wa watiania wengine wote akiwemo na Jerry Muro. Sasa Jerry Muro akawa anawaeleza Watanzania kwamba je, kwa hali hii katibu wa mbunge ndo msimamizi, mnategemea nini kifanyike? Na actually kila mmoja aliona kwamba aliyetangazwa ni yule yule mbunge ambaye yuko madarakani. Nini tunaweza tukakisema kwa interest ya kawaida tu, hata bila mashinikizo, kwamba katibu wa mbunge ili awe katibu anamtegemea mbunge amteue yeye, kwa sababu wale wanateuliwa na mbunge aliyeko madarakani, na kupitia ukatibu wake yamkini ndo analisha familia yake, anasomesha watoto wake, mambo mengine ya kimaisha yanakwenda. Sasa unategemea atamtangaza Jerry Muro ili yeye asiwe katibu? Ili hali yeye anafikiri akimteua huyu na yeye ukatibu wake ulikuwa unaendelea. Sasa kwa hali kama hiyo, maana yake nini? Hata Jerry Muro na CCM na watu wote waliomuunga Jerry Muro wanahitaji reforms zifanyike ili wangepata refarii wa katikati ambaye siye wa mbunge aliyeko madarakani wala wa Jerry Muro wala wa mtiania yeyote, wapate mtu neutral ili akaamue yale matokeo. Haya malalamiko tusingeyaona. Sio huko, nenda Kigoma mjini kwa Baba Levo amegombea, mmeona kitu cha ajabu kilichofanyika.
Baba Levo anakwenda ananyakua karatasi ya kutangazia matokeo ambayo ndio matokeo yametangazwa. Tunaona wote amenyofoa na kwambia haya sio matokeo sahihi, turudie kuhesabu tena. Hapa kuna wizi mkubwa, hapa kuna uchakachuaji mkubwa. Na mimi sikuwepo lile eneo, lakini naweza kwenye mindset yangu Baba Levo pia alikuwa ametoa tahadhari kwamba kuna kura zimeokotwa. Kura zimeokotwa, zimepigiwa tiki kabisa, zimeokotwa ambazo zinahusiana na jimbo hilo hilo na watiania hao hao. Kuna maeneo mengine Baba Levo anakwenda anasema kama watiania walikubaliana kwamba mpiga kura atapiga mbele ya wajumbe wake, kwamba wajumbe watakuwa wameketi eneo hili, lakini yeye ataenda kule mbele eneo la wazi, kama ambavyo Chadema tulifanya kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Ndio walikuwa wamekubaliana watiania wote, lakini Baba Levo anasema kwenye kata mojawapo alikuta sio tu kwamba ana watu anapigia mbele ama eneo hilo limefichwa, no, anapigia chumbani kabisa. Yani wamekuja kama hapa nyumbani ulipo, huko chumbani ndo unaenda unapigia kura zako. Sasa kwa hali ya kawaida mtu akiweka, wanakwambia ukaguzi unaweza ukafanyika hapa, wanamkagua, watakagua hapa mikononi, watakagua hivi. Mimi nikiweka kwenye chupi yangu ya ndani unakagua? Nikiweka kwenye boksa yangu ya ndani unanikagua? Tuseme wazi tu, yale yalikuwa ni mazingira ya wazi ambayo ndo na yeye Baba Levo alikuwa anang'ang'ania na watu waliompigia wanahitaji reforms zifanyike ili kuondoa yale mambo. Sasa hichi ndo tunachokipigania sisi. Hatukipiganii reforms za kwa sababu Chadema iwe madarakani, hatupiganii reforms ili sisi tushinde udiwani, ubunge na urais. Tunapigania reforms ili kuleta uhalali wa kura ya mpiga kura, ili kusiwe na manunguniko mahala popote. Na hii reforms hatujaianza sisi, imeanza huko nyuma. Unaona trendi ya wapiga kura inaendelea kushuka kila siku, wanaandikishwa wengi, lakini wanaojitokeza kupiga kura ni wanakuwa wachache, na zisipofanyika kwa mwaka huu, nafikiri hata 5% ya wapiga kura wa nchi hawatakwenda kupiga kura kabisa. Zaidi utajikuta ni chini ya 5% wanaenda kupiga kura. Awamu iliyopita 49% ndio walipiga kura, waliandikishwa milioni 20 na kitu, walioenda kupiga kura milioni 14, milioni 15 wamepiga, milioni 1 zimeharibika, 14 ndio manake zaidi ya nusu wote hawajapata fursa ya kumchagua kiongozi wanayemhitaji. Kazi ya serikali ni kusikiliza sauti zote. Pana sauti zingine ambazo zitatoa sauti, lakini kuna sauti ambazo zitatoa sauti yake kwa kukaa kimya, nazo zinapaswa kusikiliza. Wana CCM walio wengi wanalilia moyoni, wananung'unikia moyoni. Ukiona wachache wanakwenda pale, lakini huku ndani walio wengi wananung'unika wakiwa moyoni. Nenda Monduli, lawama ni zile zile, wakina mama pale wanalia. Nenda kule Karatu, kila mtu analia. Nenda maeneo mbalimbali. Sasa huo ni uchaguzi wa ndani, wametekana wenyewe. Unasikia mgombea mwingine hayupo. Kule nilikuwa naangalia kule Nzega pana mgombea wa udiwani mwingine haonekani aliko, mara mke tu wa mbunge aliyepo madarakani Mori, mke wake ametekwa, gari mara zimechoma moto, mara gari zimetekwa, mara fedha zimekamatwa. Hayo ni ya wanafanyiana wao kwa wao, wao kwa wao. Vipi sisi kwa mti mkavu itakuwaje? Kama mti mbichi tu ndo unakuwa hivyo, sisi tulioko nje inakuwaje? Kwa sababu Samia na yeye anataka chama chake kishinde, yeye ndio mwenyekiti wa chama cha CCM. Samia yeye ni mgombea urais na yeye anataka ashinde. Hakuna aliyekwambia Samia amechoka kula, hahitaji kuwa rais. Ukimwangalia hapa anakwambia hii kazi ni ngumu, lakini hakuna ugumu wowote, yeye ndo ameifanya ionekane ngumu kwa sababu ya namna anavyoiendea. Sasa kama yeye anatamani kuwa rais, anatamani chama chake kishinde, alafu na yeye ni mgombea na chama chake kimeingia kwenye uchaguzi, yeye ndo anatangaza tume na wasimamizi wote wa uchaguzi watakaoteuliwa wako chini ya yeye, unategemea nini kitoke? Na hapa tunahitaji tumuombe Mungu aje ashushe mema ili hali tunaona kwa macho? No. Kwa hiyo nafikiri Samia na serikali waone ulazima wa kufanya hizi reforms ambazo ni kwa manufaa ya wananchi, sio kwa manufaa ya Chadema, ili kila mmoja shiriki uchaguzi wa uhuru na haki, ili akishinda CCM hata kwa 100%, Chadema tumuunge mkono kwa sababu amechaguliwa na wananchi. Sio wananchi wanachagua huyu, ila anayekwenda kutangazwa ni mtu mwingine. Hicho Ndio hatukihitaji. Naendelea kutoa mkazo kwamba reforms zifanyike. Kinachotokea ndani ya CCM, haya maovu ambayo tumeyaona yanatokea ni dalili mbaya sasa kuelekea uchaguzi mkuu. Kama ndani wanafanyana hivi, nje tunategemea nini? Hasi ni hasi na chanya inabaki kuwa chanya. Mtoto aliyezaliwa na chui ataitwa chui, mtoto aliyezaliwa na mamba ataitwa mamba. Unachokipanda ndio unachokivuna. Kwa hiyo wao kama kile wametuonyesha mapema kabisa kwamba hizi vurugu kama wamezifanya ndani ya chama, manake ni cha mtoto, huku watakwenda kutufanyia vurugu kubwa zaidi ya zile ambazo wamekwenda kuzifanya. Je, kuna haja gani tukaenda kushiriki ili hali matokeo yake tunayajua? Sisi sio waoga, wagombea tunao wote wa majimbo yote, na zaidi ya 75% wananchi tunaona mwanga wa kwenda kuyashinda. Yako wazi, yako wazi wakiweka refari kati, kama ambavyo Simba na Yanga juzi hawakukubaliana, wakataka reforms zifanyike, wakaenda wakachukua marefari Misri. Baada ya matokeo Simba hakulalamika, alikubaliana na matokeo. Yanga hakulalamika, alikubaliana na matokeo. Tunahitaji reforms, tuweke marefari kama wa Misri, kama ambavyo waliweka kwenye michezo. Michezo inathaminiwa kuliko maisha ya binadamu ambayo tunaenda kuyaendesha kwa miaka 5. Kama reforms tu zimefanyika kwenye michezo, why tushindwe kufanya reforms kwenye maisha ya watu? Tunaacha picha nzuri kwa wananchi kwamba Chadema hatupo kwa maslahi ya tumbo yetu, hatupo kwa maslahi ya kutafuta vyeo, tupo kwa maslahi ya kuwalinda na kulinda thamani ya wananchi, ili atokee yeyote atakayepita au atakayeshinda athamini wananchi, kwa maana ya kuleta maendeleo, asiwe chawa wa kiongozi, asiamuliwe na mtu, kwa sababu walio wengi anaweza asichaguliwe na wananchi, lakini akatangazwa na kiongozi wake mkubwa ama mwenyekiti wake wa chama. Ndio maana wanageuka kuwa machawa wa chama badala ya kuwa machawa wa wananchi. Sisi tunataka kubadilisha viongozi wawe machawa wa wananchi, warudi kwa wananchi wenyewe. Wananchi ndio wawe na thamani kuliko mabwana zao.
Tutegemee uchaguzi wa aina gani kama Chadema hawatashiriki huo uchaguzi?
Hakutakuwa na uchaguzi. Hakuna uchaguzi bila chama cha upinzani, na chama cha upinzani peke yake hii nchi ni Chadema. Na ndio maana unaona wananchi walio wengi hawahangaiki na vyama vingine, wanaihangaikia Chadema.
Kuna vyama vya upinzani 18.
Kuna vyama vya ushiriki. Kushiriki sio tija, unaenda kushiriki ili ukafanyaje? Chadema haiendi kushiriki, inaenda kutoa ushindani ili kaongoze dola. Ndio chama pekee kimejiandaa kuongoza dola, hakuna chama kingine.
Wenzako wanaenda kupiga kura ya ukombozi.
Kushiriki sio sababu ya ni jambo moja, lakini kwenda kutoa ushindani ni jambo jingine. Nimekwambia Chadema ndo chama kimejiandaa kwa ajili ya kwenda kutoa ushindani na kuiondoa CCM. Vingine vyote mimi na wewe tunza hii hapa, tuko hapa. Chadema isiposhiriki ndio hivyo, imeisha.
Kuna ACT wanaenda kulinda kura.
Hakuna chama kingine zaidi ya Chadema kilichojiandaa kwenda kuchukua dola. Tunza hii hapa, narudia tena.
Chauma,
Hakuna kingine chama ambacho kimeifanya maandalizi ya kutosha ya nchi nzima kuwa na wanachama kuanzia kwenye misingi, kwenye matawi, kwenye kata, kupanda huku juu. Jiulize nyumbani kwako kuna hivyo vyama unavyovitamka, kwenye wilaya yako kuna hivyo vyama unavyovitamka. Mimi niko Mbeya, natokea kata Irembo, kijiji cha Irembo. Ukienda pale ukisema Chauma wanakushangaa, wanasema ndo nini? Ukienda ST wanasema ndo nini, kwa sababu ni vyama ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii, havipo kwenye mizizi ya watu. Wanasiasa hususan Chadema, sisi huwa hatubadilikaji. Huu msimamo tulioutoa ni msimamo wa wananchi. Kwa hiyo kama wananchi watasema tuende vinginevyo, tutafuata wananchi. Wananchi kwa hatua ya sasa wamesema tupiganie mabadiliko ya kiuchaguzi, mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kisheria, ili viongozi wawe wanatuona tuna thamani. Kwa tunasimamia matakwa ya wananchi na maelekezo ya wananchi. Ndio wametuelekeza.
unafikiri Chadema ikitoka kwenye huu msimamo wa no reform no election inaenda kujiweka kwenye position ipi?
Inawasaliti wananchi wake, kwa sababu wananchi ndio wanahitaji hizo reforms na sio Chadema.
Ni kipimo kipi ambacho kimetumika?
Na ndio maana nimekwambia kwa kadri tunavyoandikisha wapiga kura, trendi yake ya kwenda kujitokeza kupiga kura inapungua. Uchaguzi mkuu uliopita waliandikishwa watu kupiga kura milioni 28, waliojitokeza kupiga kura ni milioni 15, kura halali milioni 14, zaidi ya 50% hawakujitokeza kupiga kura. Wewe uliyeko madarakani una uhalali gani wa kusema umechaguliwa na wananchi, ili hali nusu ya wananchi hawajakuchagua?